Haya, tuketi. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Kwa majina yangu ni Bishop Dr. Raphael Njogu. Mimi ninatoka sehemu za Kenya, Nairobi. Ninahudumu na kanisa la Victorious Hope Churches. Tuna makanisa pale bara na pia pale katika coast, yaani pwani. Pwani tuna makanisa 9 na bara tuna makanisa mengi. Tunashukuru Mungu, amekuwa Mungu mwaminifu na Mungu wa kweli kweli, kama vile ndugu wetu Bishop Kibe amesema, tulijuana naye miaka mingi tu ambao imepita, miaka zaidi ya 30. Tulikuwa mahali panaitwa Nyandarua, alikuwa kiongozi wa wana youth, vijana, na ni kijana nilipenda sana. Hata wakati nilisikia amekuja Tanzania, nilisikia mambo kwangu yameharibika. Niliambiwa ameenda Tanzania, atakuwa Tanzania, ataishi Tanzania. Oh, kumbe hata kama nilisikia hofu hiyo wakati, saa hii ninasherehekea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi maana ninasherehekea.
Amen.
Nasherehekea kwa sababu kama hangekuja nami singekuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Na nimekuwa hapa mara nyingi tu sana. Nimekuja, nimetembea hapa mara nyingi, nimehubiri, nimeombea hata mke wake, nimemwagilia mafuta mwaka wa 23. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuja kwake hapa mimi nimepatikana mtu wa Tanzania. Ninakuja hapa mpaka watu wananiambia wewe ni kama utahamia Tanzania. Nawaambia Tanzania ni nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii wakati watu wengi walinikataza kuja, wale wa familia yangu, kanisa. Mimi pia ni mwalimu wa Bible School, walinikataza sana, maana wanahitimu tarehe 5 mwezi ujao, wiki ile ingine, hii ingine wanahitimu, wale wa certificate, wale wa diploma. Sasa walikuwa wananiambia unaenda, sisi tutahitimu kama uko huko. Sasa nikawaambia mimi ni lazima ninaenda. Nimekuja hapa katika jina la Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa muongozo wa Bwana wakati ufaao na kwa huduma ifaao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasikia furaha sana kwamba niko mahali ambapo panahitajika. Na nashukuru sana ndugu yangu Askofu Kibe kwa mwaliko. Kupitia kwako nimemjua dada wetu Sarah, na tangu muje Kenya naye amekuwa rafiki naye mpaka imefika urafiki huo umezaa matunda ya kwamba nimekuja siku ya leo.
Amen.
Pigia Bwana makofi maana huyu ni dada wa ajabu sana. Nashukuru sana, asante, maana najua marafiki wako ni marafiki wangu. Marafiki wako ni wangu, maana huwezi chagua rafiki mbaya. Unajua mimi sitaki marafiki mbaya. Kwa hivyo ukiniambia huyu rafiki, najua huyo ni rafiki. Asante sana. So nashukuru sana sana kwa sababu ya vile nimekaribishwa hata kwao nyumbani. Mama anapika chakula kitamu. Mke wangu tumekuwa tukija naye, lakini wakati huu hatujakuja naye. Aliniambia nitamisi hata chakula pale nyumbani. Tunapikiwa chakula kitamu sana. Asante mama, Mungu akubariki sana. Asante. Nashukuru sana pia kwa sababu ya dada wetu Eme John Sanga. Nilimjua ile wakati mwingine tulikuwa hapa, huyu msichana wa dada yetu, na amekuwa msaada, amekuwa akiombea huduma yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Niseme sasa marafiki wako wamekuwa marafiki wangu. Hata Bishop Emmanuel sasa rafiki ameongezwa kwa idadi ile sasa, na maaskofu wengi sana. Pastor Jackson naona amekuja. Pastor Jackson, simama usalimie watu jamani. Simama tu, simama tu watu wakuone. Tunashukuru sana. Kesho mke wake na mumwagilia mafuta pale. Kwa hivyo huduma inaendelea. Asante, God bless you. Thank you so very much. Wachungaji wote mmekuja, mareverend, maaposto, mabishops, karibuni sana na mbarikiwe sana.
Amen.
Na washirika wa kanisa hili na masemanzi, Wote mbarikiwe na kwaya nzuri sana. Nilikuwa nauliza, amen. Nilikuwa nauliza kama kuna mtu anapiga picha ama kuchukua video, na nadhani kunao wanachukua, ili kwamba nikisha toka hapa nikitumiwa nitawaonyesha nyumbani. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Najua nyinyi ni wa kimataifa. Nyinyi ni wa kimataifa na mtaenda mbali. Vile mama ni wa kimataifa, naona huduma ni ya kimataifa, international. Bwana asifiwe. Mama ni international na ninyi ni international. Mtaenda mbali, sio hapa tu. Kwetu kuna wengi wa Tanzania huingia kwa runinga, na kwa hivyo nyinyi siku moja mtaingia kwa runinga ya pale kwetu Kenya, katika jina la Yesu. So God bless you. Nashukuru sana. Nataka kukomea tu pale kwa sababu ya muda. Ningesema mengi tu sana, lakini si mwisho kuja hapa, tutakuja tena na tena, si ndio? Niseme siku yako dada yetu Sarah imefika. This is your day. Siku hii ni yako, na hao watu wote wamekuja kwa ajili yako. Mimi nimeabiri gari kutoka Kenya kwa ajili yako. Kwa hivyo siku yako imefika na Mungu anaenda kukuinua kwa njia ya kipekee. In a mighty way. Unaanza hapa siku ya leo, hautakoma hapo, utaenda mbele. You will go far in Jesus name. So nashukuru tunaenda kusikia neno la Bwana. Nataka kuona nimeanza saa ngapi ili I tune myself. Muda umeenda karibu saa 8 sasa, lakini tutafanya yote. Naenda kuanza na neno kutoka Ezra, kitabu cha Ezra 7:25. Ezra 7:25. Nasema, na wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye aliyezijua. Haleluya. Siku ya leo tunaenda kumumwagia mmoja wa watu ambao wanafanana na Ezra. Ezra aliambiwa aweze kumwagilia mafuta. Na nitaombea neno kabla ya kuendelea. Baba mwenye uwezo, mwenye baraka, mwenye ushindi, na kutukuza wakati huu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi. Asante kwa vile umetuleta hapa siku ya leo. Umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu wa haki, Mungu wa kweli, Mungu asiyeshindwa. Asante kwa sababu siku hii ya dada wetu Sarah umeibariki na itakuwa ni siku nzuri hadi mwisho, kwa sababu ni kweli unampenda na pendo la mbinguni. Tubariki tunapoendelea na shughuli hii na sherehe hii, ili kwamba ikaweze kufana sana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kila mtu sema amen. Sawa sawa. Nashukuru maana Mungu huwa anatengeneza, anatayarisha watu wake hata kimapema sana. Nashukuru maana hata mtumishi Kibe wakati alikuwa mwana youth na alikuwa kiongozi wa wana youth, wakati nilianza kutrain watu katika kanisa letu ambalo nilikuwa mchungaji wake, kumbe wale watu nilikuwa na train wazee wa kanisa wahubiri, walikuwa wanamwandama usiku awaonyeshe watahubiri namna gani. Yeye ni kijana, lakini walikuwa wanaenda kwake usiku na kumuuliza, hebu nionyeshe kesho nitasema namna gani nikienda kanisani. Mchungaji amenipatia nafasi, sijui niseme namna gani, lakini nionyeshe. Na yeye alikuwa bado akiwa kijana anawashauri, anawapatia mawaidha mengi ambao watayasema hapo kesho. Kwa hivyo mafuta ya Bwana huanza mbali mbali tu sana, na tunaamini maana mafuta yake Sarah ilianza mbali, na siku ya leo Ni kilele ya mambo mengi tu amepitia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hapa maneno ambayo Mungu anasema ni kwamba wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, hekima ya Mungu iliyo mikononi mwako. Nashukuru maana mtumishi Sara ameteuliwa akiwa na hekima ya Mungu ya kiungu, na Mungu ameweka hiyo hekima mikononi mwake ya kwamba waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani watu wenye kuzijua amri za Mungu wako. Kwa hivyo alikuwa ateue, na kuanzia siku ya leo dada wetu Sara atakuwa mmoja wa wale watateua wachungaji wengi na mareverend, na atakuwa mtu ambaye Mungu amempatia hiyo mamlaka. Tukienda katika yale maagizo ambayo tuko nayo hapa mengi, utasikia yale mambo. Anafunguliwa milango mingi tu sana ya kuweza kuwawekea mikono watu wengi wa huduma ambao wataendeleza huduma yake Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kizungu inasema and you Ezra, with your wisdom you God has given you, you will appoint magistrates and judges who know your God's law to govern all the people in the provinces west of the Euphrates River. Teach and the law anyone who does not know it. Kwa hivyo atakuwa ataamua majaji, magistrates na majaji ambao watafanya hiyo, na hawa ni watu katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu wetu anakutunukia neema na wema mwingi dada yetu ya kufanya kazi hiyo. Ningetaka mtu atanisomea katika Biblia kwa Kiswahili, kitabu cha Timotheo wa pili 2:1, na tutaenda hatua kwa hatua. Hapo ndio kiini cha ujumbe wangu. Mtu pale ambao unajua una